Ndugu mgeni rasmi, maadhimisho ya lupus duniani yanaadhimishwa kila mwaka mwezi Mei tarehe 10. Na kwa mwaka huu tunaadhimisha siku hii ya leo kwa ushirikiano na taasisi yanayoishi na lupus Tanzania. Hii ni mara ya pili kwa chuo chetu kushiriki katika maadhimisho haya. Mwaka jana kama ambavyo nimeshasema ilikuwa ni tarehe 15 Mei. Ndugu mgeni rasmi, Chuo Kikuu kama nilivyosema cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili tumejikita katika kampeni mbalimbali za kutafuta majibu ya changamoto za afya katika nchi hii. Kwa sasa, kutokana na kasi ya magonjwa yasiyoambukiza nchini na duniani kwa ujumla, tunaongeza kipaumbele katika magonjwa haya, na miongoni mwa magonjwa tuliyoyafanyia kazi kwa kiasi kikubwa ni ugonjwa wa selimundu, yani sickle cell anemia, magonjwa ya saratani za damu, hematological cancers, uraibu wa madawa ya kulevya, substance abuse, na magonjwa ya akina mama yatokanayo na ujauzito. Ugonjwa huu wa lupus unasababishwa na hitilafu ya mfumo wa kinga ambao hushambulia viungo vya mwili badala ya kuvilinda. Ugonjwa wa lupus si ugonjwa mpya hapa Tanzania, ni ugonjwa ambao umekuwepo kwa muda mrefu, ambao umekuwa na changamoto kubwa kuutambua, na changamoto hizi zinatokana na shida ya vipimo vyake katika nchi zinazoendelea. Kwa kipindi kifupi, watoa huduma wa afya wamekuwa changamoto ya kupata vipimo vya huu ugonjwa, ila tunashukuru kwamba kwa sasa vipimo vya huu ugonjwa vinapatikana katika baadhi ya hospitali zetu hapa nchini, ikiwemo hospitali ya Taifa Muhimbili, hospitali za rufaa za kanda za Bugando na Kilimanjaro, hospitali ya Aga Khan Dar es Salaam na hospitali ya TMJ. Kuwepo kwa huduma hii hapa nchini kumerahisisha kuwatambua wagonjwa kwa haraka zaidi, na vile vile dawa zinazotumika kutibu ugonjwa huu zinapatikana nchini, ingawa changamoto kubwa ambayo ipo ni gharama kubwa. Ndugu mgeni rasmi, pamoja na kuwepo kwa vipimo vya huu ugonjwa hapa nchini, bado ipo changamoto ya wataalamu wa afya kuutambua. Hii inatokana na ugonjwa huu kufanana na magonjwa mengine yakiwemo maambukizi ya VVU, ugonjwa wa kifua kikuu, na hivyo kupelekea wagonjwa wengi kuchelewa kupata rufaa kufika mahospitalini. Aidha, ugonjwa wa lupus husababisha madhara makubwa mwilini na hushambulia mifumo mbalimbali ya mwili na kusababisha madhara kwenye ngozi, figo, damu, mfumo wa fahamu pamoja na ubongo, mapafu na viungo vingine. Kwa sasa kuna wagonjwa wengi wenye lupus ambao hupata huduma katika vitengo vya ngozi, damu, mfumo wa damu, mapafu katika hospitali zetu, na wapo wengine wanapata huduma za kusafisha damu na kupandikiza figo kutokana na madhara ya lupus. Ndugu mgeni rasmi, kwa kutambua ugumu wa kupata huduma ya magonjwa ya lupus, Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili kimechukua hatua kadhaa ikiwemo kuboresha mafunzo kwa wataalamu wa afya, kufanya utafiti katika ugonjwa huu na kushiriki katika utoaji wa huduma kwa kushirikiana na Hospitali ya Taifa Muhimbili ambayo imekuwa ikiongoza katika utoaji wa huduma za kibingwa hapa nchini. Wagonjwa wengi wa lupus huhitaji huduma mtambuka na mara kwa mara huhitaji kuona madaktari bingwa bobezi wengi kwa wakati mmoja. Baadhi ya madaktari bingwa bobezi wanaohudumia wagonjwa wa lupus ni kama wataalamu wa figo, nephrologists, wataalamu wa magonjwa ya damu, hematologists, wataalamu wa mapafu, pulmonologists, na mfumo wa fahamu, neurologists. Tusisahau pia cardiologists ambayo ni wataalamu wa magonjwa ya moyo. Wote hawa wanapata mafunzo kutoka Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili, na tumekuwa tukijaribu kuboresha mitaala yake kwenda na wakati. Pamoja na madaktari bingwa pia kuanza kutoa mafunzo kwa ngazi ya uzamili Pia tumeanza kutoa mafunzo zaidi ya uzamili kwa wauguzi katika fani zote za moyo, figo na dharura. Ndugu mgeni rasmi, wataalamu wanaohudumia wagonjwa wa lupus ni wataalamu wa magonjwa ya rheumatism, yani rheumatologists, na wataalamu hawa ni wachache sana hapa nchini, ila kwa kuwa tuna wataalamu wa mifumo inayoathirika na magonjwa ya lupus, wagonjwa wengi wanapata huduma inayokidhi mahitaji yao. Aidha, wataalamu wa chuo wameshirikiana kwa karibu na wenzao katika hospitali ya Taifa Muhimbili katika kuboresha uboreshaji wa huduma hususan kwa magonjwa ya lupus. Miaka 5 iliyopita, huduma kwa watoto wenye matatizo ya rheumatism yakiwepo ya lupus walianza kupata huduma katika hospitali ya Taifa Muhimbili. Huduma hii inatolewa kwa ushirikiano baina ya wataalamu wetu wa hapa chuoni na wataalamu wa hospitali ya Taifa Muhimbili. Ugonjwa wa lupus ni ugonjwa ambao bado hujafanyiwa tafiti za kutosha sana. Hii si hapa kwetu tu, lakini ni duniani kote. Kwa hiyo hatuna takwimu ambazo ni kamilifu kabisa, lakini inasadikika kwamba kati ya wagonjwa 70 mpaka 100,000 wanaathirika na ugonjwa huu wa lupus katika kila watu 100,000. Lakini ukiweka uwiano wa wanaume na wanawake, unakuta kwamba wanawake wanaathirika zaidi mara 10. Aidha, katika utafiti uliofanyika hospitali ya Taifa Muhimbili kutambua watoto waliokuwa na magonjwa ya rheumatism kwa kipindi cha miaka 7, 2012 mpaka 2019, ulitambua watoto 52 waliokuwa na haya magonjwa, na miongoni wao watoto 8 ambao ni sawa na asilimia 15 walikuwa na ugonjwa wa lupus. Watoto hao wote walikuwa wa kike na kwa bahati mbaya wote walipoteza maisha.
Najua ni muda wa extra unajitolea na kufanya hizi shughuli kwa lengo la kuhakikisha kwamba watu wengi wanajua huu ugonjwa. Sasa na mimi nilishaamua, kwa sababu mimi ni mdau katika family, kwamba na mimi nitakuwa nakuja kila Mwenyezi Mungu akiniwezesha kuja kuungana na nyie, kwa sababu kuja hapa ni kusaidia kusambaza taarifa hizi. Na mwaka jana Profesa, nilimsikiliza sana Dr. Francis. Nilimsikiliza sana kwa kazi anayofanya. Ilikuwa somo moja zuri lilinifungua macho. Kwa hiyo la kwanza hilo nawapongeza sana kwa hilo. Hongereni sana. La pili nimefurahi sana kuja sasa kama waziri wa elimu, sayansi na teknolojia. Hiyo kofia nimegundua kumbe huwezi kuivua, ukaacha nje ukaingia ndani. Mwaka jana nilikuja kama waziri wa kilimo, ilikuwa rahisi kidogo. Kwa hiyo nimeona MUHAS, nimepata fursa kidogo ya kuongeongea na profesa hapa, lakini niseme tu kwa ujumla wake kwamba serikali itawekeza nguvu kubwa sana kwenye elimu na utafiti wa tiba, na hii iko kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi na kwenye bajeti tuliyosoma juzi tulitangaza, na ningeomba wasikie vizuri sana wanataaluma kwamba sasa hivi mhadhiri yoyote Mtanzania aliye kwenye chuo chochote cha umma au binafsi katika eneo la science na tiba akiweza kuchapisha andiko lake la utafiti kwenye yale majono ya juu kabisa kama Nature au Lancet, akiweza kuchapisha, serikali itampa shilingi milioni 50 atumie anavyotaka. Tunafanya hivyo ili tuhakikishe kwamba tunajenga ushawishi wa watafiti wetu kutumia muda kwenye utafiti, wajue na maisha yao watapata humo humo. Kwa sababu ni vigumu sana mtafiti, kwa mfano anafanya utafiti kuhusu lupus, kwa mfano yuko hapa anapata wagonjwa mbalimbali, ana observe patterns, anataka kugundua aina fulani tiba gani inafanya kazi, ili aweze walao kuwasilisha kwenye ulimwengu watu wajue nini cha kufanya. Hatuwezi kuwa na mtu kama huyo wakati huo huo ana shida na ada ya wanafunzi ya mtoto wake. Ada ya mtoto wake kupeleka shule, ana shida ya kumsaidia mdogo wake, kusaidia familia yake. Kwa hiyo analazimika kwenda kuanzisha biashara labda daladala ili walau apate kipato. Kwa hiyo inakuwa sasa research inakuwa ni part time.
Sisi tunataka tujenge mazingira researchers wetu hasa kwenye science wafanye full time. Kwa hiyo tumeweka bilioni 1. Vice Chancellor, yes. Sasa wakati naomba wenzangu akasema hiyo bilioni 1 bwana haitatosha, akasema inaweza hata tusiishe kwa sababu hatujawahi kujenga incentive hivyo. Kwa hiyo kila mhadhiri atakaye publish, haijalishi mko wangapi, mkipublish wawili kila mmoja anapata milioni 50, unabeba unaondoka zako, ili mfanye utafiti. Na ukifanya utafiti, ukipublish kwenye Lancet, ukifanya kwenye Nature, most of the time unakuwa umefanya utafiti ambao unatatua tatizo ambalo ni la kweli. Kwa hiyo nataka nitangaze tena hapa MUHAS, na naomba Vice Chancellor waambie wahadhiri wetu, na ningetamani nione nyingi zinaenda kwenye tiba. Hilo moja. Pili, tumetenga hela kwenda kusomesha wahadhiri wetu nje kwenda kusoma. Tunataka tuwaone wanakwenda Harvard kwenda kusoma medical school, masters, PhD. Nimeshukuru, nimeongea na Vice Chancellor akaniambia hapa foundation ni nzuri, ukitoka hapa kwenda kule ni rahisi, hela zipo, budget yetu imepita kwa kishindo, na wabunge walifurahi sana, walishangilia sana kusikia kwamba serikali itapeleka watu nje. Kwa hiyo Vice Chancellor, walimu wako wote ambao wanataka kwenda kusoma, wewe tuambie, tutajitahidi waende wakasome, kwa sababu tungependa tuone watu wengi zaidi wanasoma. Leo jioni naenda kwenye dina na wadau wa sekta binafsi kabisa ambao niliwaomba, hebu tuangalie sekta binafsi inaweza kachangia nini. Na bwana mmoja ni mfanyabiashara hafahamiki sana, nilimuona ofisini kwangu nikamwambia, akaniambia nasafiri naenda Marekani, nikirudi nitakwambia. Amerudi akapanda ndege kuja kunipa brief, akaniambia kuna chance kubwa sana ya kuanzisha foundation, serikali wala hamna haja ya kuweka hela humo ndani, kuanzisha foundation ambayo tutaweka dola humo ndani ili kuweza kusomesha Watanzania MIT, Harvard, California, yani zile top universities duniani. Kwa hiyo akaniambia leo baadhi ya hawa watu anakutana nao kwenye dina ni moja ya sababu. Sababu moja ya kuja hapa kutoka Dodoma asubuhi hii ilikuja kuwaunga mkono Lupus Warriors. Lakini nyingine jioni tunaenda kwenye dina kuzungumza na hao private sector ambao wameamua, tunaangalia uwezekano wa kuanzisha foundation. Serikali itakuwa tu sana sana inashauri waweke hela ili wale vijana wetu wanaosoma, vijana assistant lecturers na nani watakwenda kusoma nje straight away wapate full scholarship kwenda kusoma nje. Kwa hilo tutalifanyia kazi, matumaini yangu ni makubwa sana kwamba tutaweza kulifanya hilo. Vile vile katika issue ya scholarship tumeamua kwamba sasa hivi wanafunzi wanaofanya vizuri masomo ikiwa ni pamoja na PCB, wale top wanaofanya vizuri tunawapa scholarship 100% kusoma hata hapa nyumbani, 100%. Na hatujali kama babako ni tajiri au maskini, tunajali ubongo wako ni mzuri, utakuja kuokoa maisha ya watu wengine. Kwa hiyo hela itakuwepo. Kwa hiyo tarajia zile brain, watu walikuwa wakisoma, wengine wanataka kwenda kusoma sijui business na nini, sasa hivi tutawasomesha full 100% wale top notch waje wasome hapa. Hatujali family background yako, kwa sababu tunachojali ni kwamba utakuja kuokoa maisha ya watu wangapi, au sio jamani? Na mwisho tumeongea na mabenki kwa ajili ya kusaidia kutoa mikopo, na NMB imetoa bilioni 200. Lakini bilioni 200 of course haitakuwa ni rahisi sana kwa kila mtu kuipata. Itakuwa ni rahisi kupata kwa mtu ambaye ana miamala mingi kwenye benki hiyo. Yani kwa mfano unapata mshahara wako kutoka NMB. Sasa tumeongea nao ili kuwe na facility maalum ya wewe mwenyewe kwenda kuchukua mkopo kwa ajili ya kusoma au kuchukua mkopo kwa ajili ya wanafunzi wako. Lakini all in all, serikali, na hili iko kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi, tunataka kuendeleza sana science, engineering na elimu tiba. Tutawekeza kweli kweli kwa sababu nchi haitasonga mbele. Na sasa tunapozungumza lupus, kwa nini tusifikirie sasa kwamba pengine ugunduzi mkubwa wa namna ya kutatua tatizo hili utafanyika hapa Tanzania? Kwa sababu milioni 50 pengine si nyingi sana, kwa sababu research nayo inahitaji resources. Tutaongea na COSTECH zile za kuwasaidia, lakini naomba wale ma researchers sasa hivi maabara, ukitibu mtu collect information, collaborate na watu wengine ili uweze kujua pattern, uweze kugundua what works, what doesn't work, Halafu publish huko milioni 50 ya kwako, publish nyingine milioni 50 ya kwako. Ukiwa assistant lecturer hapa sasa hivi wewe utajenga nyumba, utanunua viwanja, utanunua magari, utasomesha kwa kupublish tu. Na hiyo ndio ujumbe mkubwa ambao nataka kusema. Basi Mheshimiwa Vice Chancellor, sio siku yangu, lakini nitaka kuexpand on those things kwa encourage sana wahadhiri wa vyuo vikuu Hasa kwenye upande wa tiba na sayansi. Baadaye tutaenda kwenye engineering, lakini tiba na sayansi, kwamba serikali inajaribu hilo kwenda, na natumaini hizo bilioni 1 ziishe ili mwakani tuongeze zaidi. Yaani ningefurahi nione wengi wanapata hivyo. Asanteni sana.